Shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara. Enyi watu, waofusheni watu wenu na moto uliokuwa mkali ambao kuni zake ni mawe na watu. Humo kuna malaika ambao hawamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanafanya wanachoamrishwa. Kwa ndugu zangu, mmesikia malezi, qu anfusakum wa ahlikum nara, onyeni nafsi zenu na mioyo yenu na moto, ogopeni moto. Rasmi tupate nasaha kutoka kwake. Tafadhali Sheikh.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم أشرف الأنبياء والمرسلين، النبي الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sina budi ya kutoa shukrani za dhati kabisa kwa uongozi wa vijana wa Kiislamu wahitimu katika chuo hichi cha KCMC pamoja na Waislamu wote kwa ujumla kunialika katika hafla hii iliyo adhimu kabisa, na sio kunialika tu, na kunijalia kuwa mgeni wao rasmi. Ndugu zangu, wakati napokea message au simu za Amiri Ali, nilikuwa mkoani Manyara, takriban siku kama 10 tumezunguka huko katika kazi ya kufikisha ujumbe, na tumekaa siku mbili, Alhamis na Ijumaa, jijini Arusha. Takriban tumefanya mihadhara kama 10, kiasi ambacho uchovu unaonyesha kupitia katika nyuso zetu. Tuko watu kama 8, tumetoka Dar es Salaam na wengine wametoka Mombasa, tumeungana kwa kazi hiyo. Wakati nilipokuwa nimefika, kwa kweli nilikuwa nikifurahi na kufarijika kutokana na wasemaji waliopita, kiasi ambacho kwa wale ambao walikuwa wanatuangalia meza kuu, tulikuwa tukimdadisi Amiri Ali kumuulizia kila msemaji, kuanzia Sheikh Hassan Kiasi ambacho nahofia kuzungumza mengi yatakayopelekea mkasahau walioyasema ndugu zetu wawili hawa, Sheikh Hassan na Sheikh Imran. Wakati anazungumza msemaji wa kwanza alikuwa akinigusa sana kupitia katika sekta ya Qur'ani, kwa sababu binafsi alhamdulillah ni mtu wa Qur'ani. Nikapata taarifa ya kuwa amehifadhi Qur'ani nzima. Nikasema laiti katika vijana wa Kiislamu mikoa zote 26 katika nchi yetu, kila mkoa tungepata vijana 10 walioifahamu Qur'ani na kuihifadhi na kufanyia kazi kama shekhe huyu, hakika tungefika mbali. Katika nasaha zangu ningependa kutofautiana kidogo na wenzangu. Si vizuri siku zote aliyekutangulia ukaweka taaliq katika mazungumzo yake, hasa mazungumzo yakiwa yalitoka katika ufasaha na ubalagha wa hali ya juu. Kama ambavyo mlivyopoteza muda na gharama mkasoma kuanzia chekechea mpaka mkafikia hapa mulipo na kuchukua fani mbalimbali, wasia wangu kwenu, aidu nadhara ila kitabillahi marratan ukhra, rudisheni fikra zenu na akili zenu na mtazamo wenu sasa hivi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'ani tukufu. Vitabu vyote duniani vilivyotungwa, hata kama mtungaji atakuwa ana vyeti kupindukia, hakuna kitabu kisichokuwa na kasoro na mapungufu. Na kwa kuonyesha hilo, waandishi wengi kama sio mwanzo wa kitabu chake, basi mwisho wa kitabu chake ataomba radhi ya kuwa kama kuna mapungufu basi ni kutokana na mimi mwanadamu, niko tayari yoyote asahihishe kitabu changu hichi. Na siku hizi kwa kuwa tumeendelea, tunaweka mpaka anwani zetu katika vitabu vyetu ambavyo tumevitunga, isipokuwa kitabu kimoja tu ulimwengu mzima, aliyeteremsha kitabu hicho katika suratu Shuara anasema, nazala bihi ruhul aminu ala qalbika litakuna minal mundhirin bilisanin arabiyyin mubin. Ni kitabu ambacho kimeteremka kutoka kwa Allah na aliyekuletea ni Roho Mtakatifu Jibril alayhi salam, tena katika lugha iliyo fasaha ya hali ya juu, lugha ya Kiarabu. Mwanzo wa kitabu tukishafungua ukurasa wa kwanza wa pili, aliyeteremsha kitabu hiki anatamba, anasema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Kile ni kitabu, katumia ismu lisharati lilbaid, jina la kuashiria kwa kile kilichokuwa mbali. Kwa haraka haraka ilitakiwa aseme hadha alkitabu, kitabu hiki, lakini kile kiko mbali, wakati kitabu ni hichi na mimi nimekishika. Vipi kiko mbali wakati tunazo katika nyumba zetu? Umbali wa hapa ni utukufu wake na uzito wake. Kitabu hiki hakina shaka ndani yake ni mwongozo sahihi kabisa kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vitabu vyote alivyoteremsha Mwenyezi Mungu, Taurati kwa Musa, Zaburi kwa Daud, Injili kwa Isa na suhufi zingine, wanadamu wamefanikiwa kuingiza mikono yao na hatimaye kubadilisha mengi katika yale yaliyo sahihi, lakini wameshindwa kitabu kimoja tu, kama ilivyokuja katika Suratul Hijri aya ya 9 au ya 11, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndio tumeteremsha kitabu hiki na sisi ndio walinzi tosha watakaoweza kulinda. Mpaka hivi sasa tokea imeteremshwa ni karne 14 inakimbilia 15. Licha ya maadui wa kitabu hiki kuwa wengi, wameshindwa hata kwa bahati mbaya kubadilisha chochote katika kitabu hiki.
Katika suratu Fussilat anasema innal ladhina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alaina, hakika wale wanaoleta ilhad katika aya zetu hawajajificha kwetu, tunawatambua moja moja. Ukisogea kidogo anasema innal ladhina kafaru bidhikri. Ukisogea kidogo anasema la yatihi albatilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Batil ikijaribu kuingia ndani ya Qur'ani ikaweza kuvuruga, haitoweza. Hata ije mbeleni, nyumani, kuliani, kushotoni, haitoweza. Ni kitabu ambacho katika suratu Al-Isra ametangaza aliyeteremsha, na kwa kujitamba kabisa akasema qul in ijtama'at al-insu wal-jinnu, waambie ewe Muhammad wanadamu wote ulimwengu mzima, wanadamu na majini wakikusanyika pamoja, tena wakapata bahati ya kuonana uso kwa macho kwa lengo moja tu, ala an yatu bimithli hadha alqur'ani, ili waweze kuleta mfano mdogo tu wa Qur'ani hii, la yatuna bimithlihi, hawatoweza kuleta mfano wa Qur'ani, walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata kama watakuwa wamekaa meza moja wanaonana na kusaidiana misaada zote. Ndugu Waislamu, kwa kukupeni faraja na bishara ni kwamba sisi Waislamu Mola wetu muumba mbingu na ardhi, tena ameumba mbingu saba pasi na nguzo, ni nuru. Allahu nuru samawati wal ard. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni nuru. Qad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, hakika amekujieni kutoka kwa Allah nuru na imekujieni kitabu kilichokuwa wazi, na kitabu chenyewe ni nuru. Faaminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna. Enyi Waislamu, jaribuni, jitahidini kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na nuru ambayo tumeiteremsha. Nahnu ummatun rabbuna nurun wa nabiyuna nurun wa kitabuna nurun fala yaliqu bina an naisha fi dhulumat. Sisi ni umma ambao Mola wetu ni nuru, mtume wetu ni nuru, kitabu chetu ni nuru. Ni aibu, tena ni aibu ya hali ya juu tukiishi katika viza au katika kiza. Ndugu Waislamu, katika suratu Al-Ankabut anasema msomi yoyote vyovyote atakavyokuwa, kama hana chochote katika kifua chake katika Qur'ani hii, hakika bado elimu yake ina mapungufu. Bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilm. Qur'ani ni aya zilizo wazi zilizohifadhiwa katika vifua vya wale waliopewa ilmu. Ina maana wale waliopewa ilmu, ukitaka kuwajua sifa yao ya kwanza, wanajua Qur'ani kukisoma, wamekihifadhi, wanajua kukifanyia kazi. Ama yule ambaye anasoma Qur'ani au haijui hata kidogo, huyo ni hasara zilizoje juu yake. Katika Suratul Furqani imekuja aya inasema, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Mtume amelalamika, amesema ewe Mola, hakika ya watu wangu wameihama kitabu hichi, wameifanya ni kitu kilichohamwa. Wallahi tutaulizwa juu ya kitabu kimoja tu, vyovyote itakavyokuwa, hata vya dini, hiyo ya hadithi, ya fiqhi, ya balagha, mustalahul hadithi, vyovyote itakavyokuwa. Katika suratu Zukhruf anasema Mwenyezi Mungu anaweka wazi, mtaulizwa juu ya kitabu hiki pale aliposema fastamsik billadhi uhiya ilaik. Amri inakwenda kwa mtume aendelee kushikamana na Qur'ani aliyoteremshiwa. Innaka ala siratin mustaqim, hakika yako upo katika njia iliyonyoka. Wa innahu ladhikrun laka, hakika Qur'ani hii ni ukumbusho kwako ewe Muhammad, wa liqaumika, na kwa umma wako, watu wako. Wasaufa tusalun, na mtaulizwa siku ya Kiyama. Na hakusema wasaufa yusalun, Tofauti ya te na ye katika lugha ya Kiarabu ni zile nukta mbili, ikija chini inakuwa yusalun, ikiwa juu inakuwa tusalun. Angelisema wasaufa yusalun, manake na siku hiyo mustakbal, siku ya mbele akhera, wataulizwa umma wako juu ya Qur'ani. Angelisema hivyo ingelikuwa ina maana mtume peke yake hataulizwa, lakini zile nukta mbili zilipohamia juu ikawa wasaufa tusaluna, na iko siku mtaulizwa wewe Muhammad pamoja na nani? Na umma wako. Pamoja na ilmu aliyokuwa nayo mtume wetu na ubingwa wake, hakuna asiyejua kama Muhammad ndio bingwa wa mabingwa, daktari wa madaktari, profesa wa maprofesa, mwalimu wa walimu. Lakini kila mwaka Jibrilu alikuwa anateremka kwa mwaka mara moja mwezi wa Ramadhani, anamsomesha Qur'ani mwanzo tena. Mwaka aliofariki kamsomesha mara mbili, kafariki akiwa na miaka 63. Wewe mwenye umri wa 30, 35, 40, una nini wewe umeihama kitabu hiki? Tena nyinyi mliochukua hii ilmu inayoitwa ilmu dunia, elimu ya dunia, japokuwa mimi sikubaliani na hilo. Mimi ninaamini kabisa elimu hii ni ya dunia na akhera, itakunufaisha duniani na ukiitumia katika njia anayoridhia Allah, hakika itakusaidia na kukunufaisha akhera. Ndio mnatakiwa sasa, pamoja na maalumati mengi mliochukua kupitia katika madokta wenu mbalimbali, maprofesa wenu mbalimbali, sasa kaeni kitako, kila mmoja fani aliyoichukua atafute sasa sapoti kutoka katika Qur'ani. Nimeambiwa na profesa hili, Qur'ani nayo inasemaje? Nitakupeni mfano tu. Katika nchi ya Misri kwenye miaka 80 na kitu ilitokea gogoro katika wodi ya wanawake. Wanawaafya nafikiri wako wengi hapa. Wamejifungua wanawake wawili, mmoja mtoto wa kiume, mmoja mtoto wa kike. Na kawaida ya mwanadamu kama Qur'ani ilivyoeleza, na msomaji wa pili amesoma aya hiyo, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Kawaida mwanadamu anapenda mtoto wa kiume. Wakawa wote wawili wanawagombania watoto wa kiume. Bahati mbaya wale manesi wauguzi hawakuwa wacha Mungu. Kuna alama wanawekewa kabisa, anajulikana huyu mtoto wa fulani. Kwa kuwa jina hakupewa, umwandike jina la mama yake. Sasa wakachanganyika, kila mmoja anamtaka mtoto yeye. Haraka haraka akafuatwa Sheikh wa Kiislamu. Angelikuwa ni mweupe kwenye Qur'ani asingejibu. Hebu tusaidie, mnatuambia Qur'ani haijaacha kitu katika suratu Al-An'am, ma farratna fil kitabi min shay. Hebu niambie, mtoto wa kiume ni wa nani, wa kike ni nani? Hakusema twendeni maabara tukachukue damu zao. Akasema cha msingi kila mama akamue maziwa yake yaende kapimwe, maziwa atakayekuwa mazito huyo ndio aliyomzaa mtoto wa kiume. Wapi umepata? Katika sura ya 4, lidhakari mithlu hadhi lunthayaini. Mwanaume mara siku zote anabeba mara mbili ya mwanamke. Ina maana hata wataalamu wa kisasa wa masomo haya wanatufahamisha na wao pia, maziwa ya mtoto wa kiume hayafanani na maziwa ya mtoto wa kike. Miaka 20 iliyopita kijana wa Kisaudia alioimeza Qur'ani, wenzetu walikuwa wanaanza na Qur'ani, ndio maana walikuwa hawababaiki. Mmoja katika vyuo vya Ujerumani alipokuwa yuko darasani, katika maprofesa mmoja anatoa spichi zake, akawa anaelezea ya kuwa hikma ya Mwenyezi Mungu kutuumbia ngozi. Akasema ngozi ndo kila kitu jamani. Yoyote ambaye ngozi yake itababuka hatojua lolote, hatohisi chochote. Leo kama unang'atwa na sisimizi yuko kwenye bega hili, wewe unajua moja kwa moja yuko wapi, hukosi shabaha, huwezi kushika hapa wakati sisimizi yuko hapa. Ngozi ndo kila kitu. Na ndio maana Mtume akatuambia mwanamke wa Kiislamu, wanaume wa Kiislamu wasipeane mikono. Kuna ngozi pale italeta mawasiliano za simu za mkononi. Yaani ukimshika tu pale tayari mawasiliano yako hewani. Alipomaliza kijana yule akasema wa Kiislamu, samahani, wewe umekuja juzi, karne 10 na ngapi iliyopita, Profesa wa maprofesa Muhammad kayaeleza ndani ya Qur'ani, ndani ya chuo, ndani ya holi. Ikabidi bwana yule au bibi yule aseme kitabu chenu mambo haya yamo? Akasema ndio. Akafungua Qur'ani tukufu kama sikosei Suratul Maida, akasema kullama nadijat juluduhum badalnaha juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab. Aya inazungumzia watu wa motoni watakapoingizwa motoni. Haina maana kwamba akishaungua ndo kaungua amekufa. Hakuna kufa, ni adhabu milele. Qur'ani inasema kila ngozi inapobabuka na ikatoka, tuna renew tena, tunawapa ngozi mpya ili wapate kuonja vizuri adhabu. Hii ina maana gani? Inaungana na mkono na nani na maneno ya nani? Ya profesa yule wa kike. Akasema iletwe Qur'ani, ikaletwa katika tafsiri ya lugha ya Kiingereza, ikasomwa. Mama yule kumbe ndiyo mwaka wake anaaga pale, ameshafundisha miaka 20, anaondoka kupumzika nyumbani kwake. Wasia nazoacha akasema, waandishi wote andikeni, wenye kalamu waandike. Kuanzia leo nasema hivi, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kijana wa Kisaudia akasema, nakuongezea tena katika masomo umetufundisha, mke anapokuwa katika siku zake, basi wanaume tufanye subira. Kwa nini? Kwa maslahi yetu wenyewe, tutapata matatizo na magonjwa. Akasema hilo pia Qur'ani imetangulia kutaja katika sura ya pili, wayasalunaka anil mahidi. Hakusema wayasalunaka anil haidi, akasema mahidi. Na mahidi lugha ya Kiarabu maana yake ni mwanamama anapokuwa katika siku zake, anauliziwa mwanamke pale ambaye anapata siku, haziuliziwi zile siku. Na watakuuliza juu ya mwanamke anapokuwa katika siku zake, waume wanauliza hivyo. Qul huwa adha, waambie kuna matatizo, msiwakaribie. Wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, msiwakaribie mpaka wataharike. Ina maana ile kitu iishe. Mama anazidi kuchanganyikiwa. Kwa hiyo Muislamu na msomi wa Kiislamu katika chuo hichi cha KCMC, kama utaamua kusoma Qur'ani, hakika wallahi unaweza ukafika mbali. Qur'ani haiko nyuma hata kidogo. Na kuonyesha hilo kwamba Qur'ani haiko nyuma, mwisho wa Suratul Mu'minun Qur'an nasema afahasibtum annama khalaqnakum abatha, msidhani ya kwamba sisi tumekuumbeni bure bure. Mwisho wa Suratu Al-Qiyama anasema ayahsabu al-insanu an yutraka suda, mwanadamu anadhania baada ya kuumbwa ataachwa tu hivi hivi, kama ambavyo wameeleza Sheikh Imran ya kuwa pamoja na yote aliyotufanyia kutuleta ulimwenguni, katuwekea nidhamu maalumu, dira maalumu na ramani maalumu ametuchorea. Tukijifanya wajanja hatutaki kufuata ramani aliyotuletea Mwenyezi Mungu hapa duniani, ndipo sasa tutakuwa mangedere na manyani. Alam yakun nutfatan min maniyin yumna. Qur'ani inaelezea mwanzo wa mwanadamu pamoja na ujanja wake wote, hivyo hakuwa manii iliyotupwa. Thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa, baada ya hapo manii ile akaigeuza akaifanya kuwa pande la damu. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 3208 na Sahihu Muslim hadithi nambari 2643, profesa wa maprofesa anaelezea mwanzo wa mwanadamu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maumbaji yake yanakusanywa siku 40 tone la manii katika kizazi cha mama yake, 40 nyingine inageuzwa inakuwa pande la damu, 40 ya tatu inakuwa pande la nyama. 40 mara tatu ina maana gani? 120. Ukigawanya kwa miezi inakuwa miezi mingapi? Miezi minne. Sasa Mtume anasema anapofika sasa baada ya 43 kuisha, ndipo sasa yursalu ilaihi almalak, muumba mbingu anateremsha malaika atakayoweka, atakayoandaa mfumo mzima na maisha mazima ya mwanadamu yule aliyekuwa kwenye kizazi cha mama yake wakati ana siku 120. Anaandikiwa mambo manne unapokuwa tumboni. Bwana Mtume anatufahamisha baada ya miezi minne ndipo mtoto anaanza kucheza, ndipo mtoto uhai unaanza kumuingia. Na nyinyi wasomi, kwa jinsi mlivyoambiwa na walimu wenu kupitia katika chuo chenu, nadhani hayo pia mtakubaliana nayo.
Na kama mtakataa itakuwa ni ubishi wenu tu, njoeni tukuelekezeni ilivyo. Akishafikisha baada ya siku 120, miezi 4, ndipo sasa anaanza kuwa hai. Fayunfakhu fihi ruh, anaanza kupulizwa roho. Wayumaru bi arba'i kalimat, na anaamrishwa malaika yule aandike mambo manne kwa huyu mtoto mwenye miezi 4 tumboni. Kwanza kabisa umri wake, ataishi miaka mingapi duniani, imeshaandikwa. Riziki yake, jinsi utakavyoishi, kama ni tajiri, maskini, hali ya kawaida, leo umekosa, kesho umepata, yote ameandaliwa na aliandaa, hakosei hata kwa bahati mbaya. Na tatu, hapa naomba tuwe makini, watu wa tauhidi hapa wamefafanua vizuri sana. Jambo la tatu kinachoandikwa, atakuwa mwema. Jambo la nne, au atakuwa muovu. Lakini watu wa tauhidi wakasema hivi viwili vya mwisho haina maana ya kuwa Mwenyezi Mungu unapofika miezi 4 anasema kabisa Sheikh Hassan na muandaa kuwa mwema na mtu wa kuhifadhi Qur'ani, alafu Sheikh labda Ali na muandaa atakuwa zuzu. Samahani amiri, Mifano. Ina maana kama ndivyo basi amekosa uadilifu. Wakati yeye anasema wala yadhlimu rabbuka ahada, wala Mola wako hana sifa ya kumdhulumu hata mtu mmoja. Sasa pale kinachoandikwa haina maana na kuandika uwe hivyo, anaandika ameshajua tokea uko ndani ya tumbo la mama yako, ameshajua utakuwa cha pombe, utakuwa chokoraa, ameshajua. Ndipo anamwambia malaika yule, andika huyu mja wangu uliompulizia roho kabla hata kutoka tumboni, nimeshamjua ni nani. Kwa hiyo andika, Mungu amemjua atakuwa. Yani sio kwamba awe, kuna atakuwa na awe. Ikiwa awe ndio alivyotaka yeye, si ndio? Hawezi kutaka hivyo. Katika suratu Al-Hujurat anasema wala yarda liibadihi al-kufr, au katika suratu Zumar Mwenyezi Mungu ana sifa, hapendi waja wake kuasi na kumkufuru. Kwa hiyo haya mawili, kuwa utakuwa muovu au mwema, ina maana yeye ameshajua, hakuna anayejua zaidi ya yeye. Na kujua kwake haina maana ndiyo yeye kakusababishia uwe muovu au mbaya au mwema, kwa sababu ndani ya Qur'an anasema inna hadainahu sabil, mwanadamu tumemwekea wazi kabisa njia zote mbili, imma shakiran wa imma kafura, juu yake yeye ashukuru au akufuru. Wa hadainahu najdain, katika suratu Al-Balad tumemwongoza mwanadamu kumwonyesha njia zote mbili. Ndugu Waislamu, katika suratul Mu'minun alipokuwa anaelezea maumbaji ya mwanadamu, yani kuungana na maneno ya Bwana Mtume, anasema walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, hakika tumemuumba mwanadamu kutokana na udongo ulio msafi. Thumma ja'alnahu fi qararin makin, kisha tukamuhifadhi katika mfuko ulio makini. Na madaktari nyinyi mnathibitisha namna gani mfuko wa uzazi ulivyokuwa imara. Utamkuta mwanamke anazaa watoto mpaka 10, lakini mfuko ule haupasuki na haupati matatizo, isipokuwa wachache ambao Allah mwenyewe ameamua kuwapa mitihani. Fi qararin makin. Kisha Qur'ani ikasema, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia kuwa nutfa, tone la manii, akaibadilisha kuwa alaqa, pande la damu, alafu pande la damu akaijalia kuwa nyama. Kama Mtume alivyoelezea, manii inachukua siku 40, pande la damu inachukua 40, nyama inachukua 40. Fakasawna al'idhama lahma, nyama ile baada ya kufika siku 120, Qur'ani inasema kisha tutamvalisha mwanadamu yule mifupa. Mifupa ina maana inavalishwa katika nyama iliyokamilika. Fakasawna al'idhama lahman, kisha anasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametakasika kabisa Mwenyezi Mungu bingwa wa kuumba. Katika suratu Tin anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile iliyo sawasawa zuri. Asikudanganye mtu katika viumbe wa Mungu, hakuna handsome kama mwanadamu. Chukulia mfano masikio mawili tu, aje mmoja wetu sikio moja hana, Imepigwa pasi, siku moja limesimama. Hebu niambie picha gani inapatikana? Au aje mmoja wetu jicho lake litokea hapa kama Masihu Dajjal, hana macho mawili hivi, sina kama kinyago, lakini katuumba na macho mawili. Alam naj'al lahu ainain, hatukumjalia mwanadamu macho mawili. Walisanan wa shafatain, na hatukumjalia ulimi na midomo miwili. Wa hadainahu najidain, na hatukumuongoza katika njia mbili, bimaana kumuonyesha. Lakini sasa cha ajabu anatamba katika suratu Luqman aya za mwisho. Siku hizi mjamzito kabla ya kujifungua, nyinyi madaktari si mnawaambia kina mama hongera wanadume, si ndio? Sasa katika suratu Luqman anasema inna Allaha indahu ilmu saa, kuna mambo matano hakuna anayejua isipokuwa yeye peke yake. Kwanza, kiyama itasimama lini? Mwaka 2000 kwa kumbukumbu yangu, kuna wanadamu waliodanganywa kwamba kiyama 2000 kamili, wakaamua kujimaliza wenyewe. Lakini sisi tunaamini hakuna ajuae, awe nabii yoyote, hakuna anayejua lini saa ya kiyama itasimama isipokuwa Mungu. Wayunazzilu lghaith, mvua itateremka lini hakuna ajuae isipokuwa yeye. Wayalamu ma fil arham, na yeye ndio anayejua kilichomo ndani ya kizazi cha mama. Sasa inakuwaje? Mbona madaktari wameendelea, vyombo viko vingi vya kisasa, tena vinaonyesha jike au dume, inakuwaje? Mungu hapa kachemka? Hapana. Qur'ani inakwenda na wakati. Qur'ani inatisha, tena iko mbele ya wakati. Angalia uslubu uliotumika, hakusema wayalamu man fil arhami. Katika lugha ya Kiarabu, ndugu zangu, kuna tofauti baina ya man na ma. Man ni kitu kilichokuwa na roho, ma ni kitu kisichokuwa na roho. Huwezi kusema ma hadha, huyu mwanadamu, huwezi kusema, utachekwa, Kiarabu hujui wewe. Lakini utasema ma hadha, hii ni nini, haina roho. Lakini man hadha, huyu ni nani? Kwa hiyo Mungu anasema, hakusema na anajua aliyomo ndani ya kizazi, kasema kilichomo. Kitu au mtu ni kitu. Ina maana hata nyinyi mtaniambia nani mwenye uwezo wa kujua mimba inapoingia wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, mama anaonyesha ishara kutapika, anataka embe, anataka mchanga, nenda kampime na ubingwa wako wote, kama utajua ni mtoto wa aina gani. Lakini unakuja kujua lini? Niambieni jamani. Baada ya miezi 4, 5, 6 ndo anaanza kuangaliwa. Kwa hiyo angalia, wayalamu ma, na anajua kilichomo. Ndugu Waislam, kuonyesha kwamba Qur'ani inatisha, katika suratu An-Nahl anasema wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum, na Mwenyezi Mungu amekutoeni. Anayekutoa sio nesi push, amna, ni Mungu anapushi, we sababu tu. Ana amekutoeni katika vizazi, katika matumbo ya mama zenu, la ta'lamuna shay'an, hamkuwa wenye kujua chochote. Waja'ala lakumus sam'a, akakujalieni masikio, wal absara, na macho. Neema ya macho na masikio ndani ya Qur'ani imetajwa mara 17, lakini cha ajabu ni mara 19. Aya zinazosema na nimekujalieni macho, masikio ni 19 ndani ya Qur'ani nzima. Cha ajabu mara 17 Mwenyezi Mungu anatanguliza masikio kabla ya macho, isipokuwa sehemu mbili tu ndio katanguliza macho kabla ya masikio. Mara 19 tumetajiwa neema ya macho na masikio. Mara 17 ndio imeelezewa kwamba neema ya masikio ndio inaanza kabla ya macho, anaanza na masikio kabla ya macho. Sehemu mbili tu akatanguliza macho kabla ya masikio. Kama kumbukumbu yangu inavyoniambia, mojawapo ni katika suratu As-Sajda, rabbana absarna wa sami'na. Na mara hizo mbili inahusu kiyama. Mwanadamu anasema ewe Mola, tumeona yale uliyokuwa ukituambia duniani. Leo tunaona malaika, tunaona jahannam, tunaona uwanja ule, tunaona jua ilivyokuwa imetukaribia maili moja. Ni sehemu ya kuona. Kwa nini Qur'ani inatanguliza neema ya masikio kabla ya neema ya macho? Profesa Muhammad anasema mwanadamu anapozaliwa, anatoka kwenye tumbo la mama yake, neema ya masikio ndio yanaanza kufanya kazi kabla neema ya macho. Sawa jamani? Wewe mtoto aliyezaliwa leo tu, chukua bati tu uipige mbele yake, anastuka, lakini haoni mpaka baada ya siku 7. Na ndio maana tukaambiwa anapozaliwa tu asije akasikie, kabla ya kusikia neno lolote duniani, mpigeni adhana asikie neno tukufu ya Allah.
Sasa kama utachelewesha, akasikia nitadumu naye kwa nguvu za manani, basi atakapokuwa na yeye atakuwa anafanya hivi tu, anazunguka tu kwenye holi. Ndugu Waislamu, alafu tukirudi katika suratu Abasa, angalia anasemaje: qutila al-insanu ma akfara, mwanadamu angamie, ameangamia mwanadamu. Kipi kinachomfanya mpaka anamkufuru Mola wake? Min ayi shay'in khalaqa, hivi anajua alipotoka? Ameumbwa kutokana na nini? Min nutfatin khalaqahu faqaddara, alikuwa ni tone tu, yeye ndo kamuumba na akaikadiria vizuri. Alafu anasemaje? Thumma sabila, maliza Muislamu, yassara, kisha njia ya kutokea mwanadamu yule yeye ndo kaifanya kuwa nyepesi. Thumma amatahu faaqbara, kisha yeye ndio atakayemfisha na kumwingiza kaburini. Thumma idha shaa anshara, na yeye atakapotaka ndipo atawafufua, kama hataki laleni milele kaburini. Hivi niambieni madaktari, leo hii unasikia mwanamke anajifungua mtoto ana kilo 4-5, ambapo kimkangia kuku wa kilo 5 hawezi kula, au mbuzi ya kilo 5, japokuwa tunapenda nyama sisi, hawezi akala kilo 1 chakula. Jiulize wewe, kilo 5 katokaje? Ni yeye aliyofanya njia ile kuwa nyepesi. Na ndio maana mwana wa chuoni mmoja wa Kiislamu baada ya kumwona bwana mmoja anamkufuru Mungu, anadhalilisha dini ya Mungu, kamwandikia neno, barua ndogo tu, tustahaqu an tuktaba bimidadi nur, maneno yanastahiki kuandikwa kwa wino wa nuru. Anasema, ya hadha ya Abdallah, ewe mja wa Mungu, kaifa tatakabbaru ala Allah, vipi wewe unakuwa na kibri dhidi ya Mungu, unapiga vita dhidi dini ya Mungu na watu wa Mungu. Waqad akhrajaka min majri albauli marrataini, kumbuka ya kuwa Mungu amekutoa katika kizazi cha mama yako mara mbili, katika njia ya mkojo mara mbili. Wanadamu wote tumepitia njia za mkojo mara mbili. Ukikumbuka hilo tu, jinsi ulipopita njia ya mkojo mara ya kwanza na mara ya pili, hakika basi hata kifriza hakiwezi kugandisha. Maana kila mtu ana vifriza siku hizi, na ukishakuwa nacho tu basi wewe unajiona wewe ndio wewe, mkanda unafungia juu. Mimi na kifriza siku hizi, ukitia maji haiwezi kugandisha. Namna gani tunapita katika njia ya mkojo mara mbili? Katika suratu At-Tariq anasemaje? Anasema yakhruju min baini sulbi wat-taraib, mbegu zile, manii zile za kike na kiume, wanaume za kwao zinatoka katika uti wa mgongo na wanawake inatoka katika mifupa kifua. Baba sasa wakati anamwomba Mungu, nipe mtoto kwa tendo hili la halali, unapita wapi wewe? Kichwani? Si njia ya mkojo? Sio mashekhe? Alafu akajalia yeye sasa, yeye ndo kajalia kuingia tone la manii katika kizazi, yeye ndo kajalia manii ile ikahifadhiwa siku 40, wale mabakteria wale wanini wasiweze kuidhuru, wakaharibu mimba ile. Mimba ikakua, siku unajifungua, unatokea wapi tena? Mdomoni. Njia ile ile. Vipi unajauri mwanadamu wewe? Ni mdhaifu kupita kiasi, huna chochote, huna lolote. Ndugu Waislamu, hiyo ni kwa haraka haraka tu. Sheikh wangu Abdul Hamid ibn Abdul Aziz Kishki, maana jina langu mimi naitwa Nuruddin Muhammad Ahmad, lakini ukisema hivyo kule Dar es Salaam huwezi kunipata, lakini ukisema Nuruddin Kishki utanipata. Kishki ni shekhe mkubwa sana wa kimataifa ulimwenguni. Alikuwa kipofu huyu bwana Misri. Alifuatwa na Muitalia mmoja, anamwambia mimi nina meli kubwa sana kimataifa, meli yangu inaitwa Kuka, hebu nitafutie jina la meli yangu kwenye Qurani. Haina maana hiyo. Ila wanakuja Kingwendu wanakuambia tafuta jina langu kwenye Qurani, utapata Kingwendu. Sio hivyo, hawachukulii hivyo, watu wengine hawajui. Lakini shekhe alikuwa na akili na vipofu wana akili sana. Akasimama karibu kaya, asema hapana, mimi sikai, wewe niambie tu. Akasema katika suratul Jumaa aya za mwisho, watara kuka qaima, na utamuona kuka akiwa amesimama, ambapo haikuwa hivyo, mafuhumu ya aya haikuwa hivyo. Lakini challenge, wewe una akili, si ndio? Muislamu lazima uchangamke, ubongo ufanye kazi bwana. Kuna baadhi ya vijana mashallah, ubongo wao unafanya kazi kwenye mambo ya maasi kama walivyosema mashekhe hapa.
Yaani anaweza akampata mke wa mtu akamsomesha na akamchukua. Wewe jiulize alitumia mbinu gani? Ni akili ni ujanja uliokuwa wa haramu, lakini ujanja wa kheri hatuna. Qur'ani inasema na ulipokuwa juu ya mimbari wakakukimbia masahaba zako, wakakuacha peke yako ukiwa umesimama. Watara tena re watarakuka taraka taraku. Lakini ingekuwa kuna ye baada ya re, ye ambayo ni wanaita Kiarabu iliyo fupi. Ikiwa watara na utaona kuka, kweli kuka ingekuwa jina ya mtu. Lakini jamaa kasilimu, baada ya miaka miwili kasoma sana Qur'ani, akagundua kumbe jamaa siku ile alimpiga fiksi. Lakini kashakuwa Muislamu. Kashakuwa nani? Kashakuwa Muislamu. Imam Ahmad ibn Hanbal mimi amenifurahisha sana katika kadhia. Alifuatwa na watu 15 wasioamini kwamba Mungu, hamna Mungu duniani. Dunia ipo ipo tu, kila kitu kinakuja chenyewe, ukifa umechoka wewe mwenyewe. Si wapo mashekhe watu kama hao? Kama shekhe, wewe ndio leo imamu Ahlus Sunna wal Jamaa katika ulimwengu huu. Tuambie una ushahidi gani wa Mungu kuwepo? Mbona mnaabudu kitu ambacho hamkioni nyinyi watu vipi? Hatutaki Qur'ani, hatutaki ushahidi wa hadithi za Mtume. Tupe vitu ambavyo vinaingia katika akili zetu. Akasema jamani, sikilizeni, mimi leo nimechanganyikiwa, presha yangu iko juu sana. Nyinyi nendeni njooni baada ya siku tatu. Akamwambia sisi tunakaa mbali. Akasema jamani, mimi nimechanganyikiwa, nina meli, meli yangu imebeba matunda kuanzia chini mpaka juu. Bahati mbaya nahodha kabla ya kupanda meli ikamwacha na kuja yenyewe. Naogopa isije ikakosea njia, badala ya kuja kwenye bandari yangu ikaenda bandari nyingine nikaibiwa mali. Akamwambia wewe ndio imamu wa Sunna wal Jamaa, unatuambia eti meli yako inakuja yenyewe? Meli haiwezi kuja yenyewe. Akaambia basi kama meli haiwezi kuja yenyewe, ulimwengu haujiendeshi yenyewe. Lau kana fihi ma alihatun illa Allahu lafasadata, katika suratu Al-Anbiya, laiti kungelikuwa na miungu miwili ulimwengu huu, ulimwengu ungeharibika. Wa Moshi anataka mvua leo, wa Arusha anasema baridi imepungua, anataka mvua leo. Wanagombana, hata dereva wa daladala ni mmoja tu. Kwa hiyo ndugu Waislamu, nimefurahi sana kuona kwamba kuna vijana ambao mashallah wanajitambua, wamehifadhi Qur'ani ili uweze kufikia alipofikia Imamu Imran na Imamu Hassan. Rudi katika Qur'ani ndipo utaweza, na kama utakuwa mbali na Qur'ani hakika hutofanikiwa. Kwa haraka haraka tu, Uislamu unatuambia mwanadamu lazima apite vituo vitano. Kituo cha kwanza katika kizazi cha mama yake, na Qur'ani imetuwekea wazi pale iliposema hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran. Mwanadamu katika kukaa katika kizazi cha mama yake mpaka mama anajifungua mpaka analelewa ni miezi 30. Ina maana ukichukua miezi 9 ndio kukaa tumboni, ndio ile ndio yani kiwango cha juu kabisa miezi 9, alafu kumlea mtoto kumnyonyesha ni miaka miwili, na hapa imebaki miaka miwili na mwezi mmoja tu. Ndipo akasema walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini, na kina mama wawanyonyeshe watoto wao miaka miwili kamili. Hakulazimisha, lakini akasema liman arada an yutimma ar-radaa, kwa yule anayetaka kutimiza kiwango cha juu cha kumnyonyesha mtoto. Na wanatuambia madaktari wa kisasa, maziwa ya mama ndio bora kwa mtoto. Acha kukimbilia nido, acha kukimbilia maziwa mengine, mpe ya kwako kwanza. Mtoto alionyonya miaka miwili sio sawa na alionyonyeshwa miezi 4. Kwa hiyo Qur'ani ndiyo hiyo ndugu zangu. Sasa kituo cha kwanza ni tumboni, kituo cha pili duniani, kituo cha tatu kaburini, kituo cha nne barzakh, kama ilivyokuja katika sura Al-Anbiya, wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, na watakapofariki watawekwa nyuma ya barzakh mpaka watakapofufuliwa. Na kituo cha mwisho ni kituo cha kiyama chenyewe. Lazima tupite vituo vitano, tutake tusitake. Vijana wa Kiislamu, umoja wenu umenifurahisha, lakini mimi kama dai nakiri leo nimepata faida kubwa sana kwa Sheikh Hassan kuhusu nzi na nyuki. Sitaki kuyarudia, lakini nataka nikupeni historia ndogo ya nzi tu kupitia katika Minhaju Sunna ya al-Imamu Ibn Taymiyyah, mjaladi wa kwanza kurasa kama 60 na kitu. Anasema kama ambavyo Sheikh ameeleza, ukimwona mtu aliyekuwa ovyo ovyo ni sawa na nzi, na wale wenyewe mashaallah wamesimama mustaqimun, hawa ndio nyuki.
Anasema innal jahila bimanzilati dhubabi la yaqa'u illa ala al-aqiri. Nzi siku zote ana tabia moja, hawezi hata kwa bahati mbaya kutua katika sehemu yenye kunukia, anatafuta sehemu zinazonuka. Nzi siku zote kama huna kidonda hapa hatui, anatafuta wapi pana kidonda. Ina maana Waislamu wa zama hizi sisi tumekuwa kama nzi, kazi zetu ni kutafuta kasoro za mwenzako tu, kama nzi watafuta kasoro. Na ndio maana umoja wetu umekuwa umoja wa nzi. Sasa mimi naomba niongezee, sio umoja wa nzi peke yake, ni umoja wa kinyesi cha mbuzi. Samahani nikionekana nimetukana, in sahha ta'biru. Kwa nini? Wafugaji wanajua kinyesi cha mbuzi kinapokuwa tumboni, utafikiri kuna mtu ndani kamagilia nani gundi kemekamatana, wacha ile mbuzi ajisaidie. Utafikiri mpira yuko uwanja wa Taifa, moja iko kule, moja iko huko. Hawamuonage jamani. Sasa umoja huu naomba uendelee hata baada ya kuhitimu. Amiri aendelee kuwa huyo. Ikishindikana wote hamuishi jiji moja, basi mchaguane. Nyie watano mmetokea Moshi, bakini hapa amiri wenu huyu. Nyinyi mmetokea Dar es Salaam, amiri wenu huyu. Endelezeni yale mliokuwa mkiyadumisha katika vyuo. Tathmini inaonyesha wako watu ambao katika nyinyi wanafuata dini kwa sababu baadhi yenu mmekuwa mnawasema sana, au amiri mkali anasubiri akitoka tu mtakutana nao mitaani watakavodata. Utakuta mtu msomi mzima daktari, lakini ukuta yo hii nanda wapi nakuja yo wewe. Sasa ndo nini? Si ndo uchizi huo? Jamani, si ndio uchizi unaokusudiwa huo? Sasa ili asitokee haya jamani, naomba mkae na vijana muendeleze haya mnayoyatenda. Quran nasema waqul i'malu, waambie wafanye kazi, ione kazi yao. Fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, Allah apate kuona amali zenu na mtume na waumini waone. Mwisho wa suratu Al-Ankabut anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, yoyote atakayejitahidi kwenye dini yangu hii nitaendelea kumuongoza njia iliyonyoka. Walanabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum wasabirina wanabluwa akhbarakum, kama ilivyokuja katika suratu Muhammad, tutakupimeni mmoja mmoja tuweze kujua nani ana uchungu na dini yangu hii na nani mvumilivu, na tutawapima mpaka katika mambo yenu binafsi. Ni Qur'ani tukufu. Na mwisho kabisa tufahamu ya kuwa kila mmoja wetu atasimamishwa siku ya mwisho na muumba mbingu na ardhi, na ataulizwa katika maswali utakaulizwa wewe kama msomi. Kwanza utaulizwa juu ya ujana, umetumiaje? Utaulizwa juu ya elimu yako. Wewe leo ni msomi, lazima uwatumikie wanadamu wenzio, jamii, Waislamu wenzako. Usitangulize rushwa mbele. Mimi najua kwamba waliomo hapa sio wana wa afya tu, lakini siku zote tukisoma, tukiangalia taarifa za habari, wana wa afya wanasemwa sana vibaya, hawana huruma, vurugu mtindo moja, watu wa rushwa, akikuona na kukunjia uso. Tusiwe hivyo. Amekwenda mwanamke motoni zama za Mtume kwa sababu ya paka. Habasatha la hiya tarakatha taakulu min khashashi al-ardi, amemfungia chumbani, hakumwachia chakula, akachukua muda mrefu wa safari zake. Aliporudi paka kafa. Bwana Mtume kasema kwa kumua paka, kiumbe paka hana thamani kama mwanadamu, ameenda motoni. Amekuja mwanamke mmoja alikuwa ni changudoa, manake kasamehewa madhambi, kapelekwa peponi kwa kumsaidia mbwa. Mbwa ambaye sisi Waislamu tunaamini mdomo wake ni najis. Alimkuta anakula mchanga, analamba mchanga, anasikia kiu, akawa amevaa viatu vilivyokuwa sawa na moka, akamjazia maji, anampa, anakunywa, anakunywa. Basi madhambi yote aliyotenda akasamehewa, akapelekwa peponi. Katika sekta yoyote utakayoenda, mche Allah subhanahu wa ta'ala. Naelewa ya kuwa utaulizwa hapa duniani, katocha free, siku utakapoingia kaburini ndio maswali yanaanza, na wallahi ni mtihani uliokuwa mzito kabisa. Ndugu zangu, ni kipindi kigumu sana, kipindi ambacho Mtume amefananisha Uislamu sawa na nyoka. Mshawahi kusikia hadithi hiyo? Shekhe, ukiona najisahau manake mimi ni khatibu wa Ijumaa, wewe nisitue tu kama walivyowastua wengine. Katika hadithi ya Abu Huraira katika Sahihu Muslim, Bwana Mtume anasema Uislamu utaonekana kama nyoka. Uislamu wa dhati utarudi tena Madina kama nyoka anavyorudi katika shimo lake. Imam Nawawi anasema kwa nini Mtume aseme Uislamu wa dhati utarudi tena Madina kama paka anavyorudi katika shimo lake, au ndege au njiwa au nani au nani? Kwa nini amtaje paka, amtaje nyoka? Kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, zama za mwisho ndo zama zenyewe, itafika sehemu Uislamu utaonekana kama nyoka. Leo Muislamu popote utakapoingia, umevaa kanzu, Una kofia, una kiremba, ndevu, watu wanajua kabisa kaingia gaidi hapa. Na nyoka ni nyoka, hata akiwa mdogo apite hapa sasa hivi, mnakusanyika watu wote mtaka kuipiga. Ina maana kwamba ulimwengu watakusanyika wote kuupiga vita Uislamu na kuweza kuuzima, lakini yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Ni aya mbili hizi, moja imekuja katika suratu Saf, moja imekuja katika suratu At-Tauba. Wanataka kuzima nuru ya Mungu kwa midomo yao, kwa propaganda zao, lakini Mwenyezi Mungu anaahidi ya kuwa atatimiza nuru yake hata watakapochukia makafiri, waovu, wanafiki, wafisadi. Shekhe amenifurahisha sana sehemu moja alipo na tafsiri ya pili ya nyoka, kama Imam Nawawi kasema, licha ya Uislamu kupigwa vita, Uislamu utaendelea kusonga mbele, utakuwa na umri mrefu kuliko dini zote. Kivipi? Akasema nyoka ana uwezo wa kuishi miaka 1000. Kila akijisikia anazeeka anabadilisha ngozi. Shekhe, ulitaja kuwa vijana wa Kiislamu waoe, ni kweli. Imam Ahmad ibn Hanbal anasema laisa aluzubatu min alislami fi shay, ubachela si katika Uislamu hata kidogo, wa kike na wa kiume. Na mimi ningependekeza mabachela wa kiume waliosoma chuo hichi, jamani, mnusuruni mabachela wa kike wenzenu hao upande wa pili. Kwa sababu gani? Qur'an nasema wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum, waoweni wale wanawake wasioolewa katika nyinyi wema wenzenu. Qur'an inasema alkhabithatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithati wattayibatu littayibina wattayibuna littayibati, waovu kwa waovu na wema kwa wema, na mimi naamini nyinyi wote ni wema. Sasa Sheikh, kama utaacha mashaallah vifaa hivi ukataka yule mwenye kimini mwenye namba 8 sijui namba ngapi wenyewe wanaita uso ni mirinda, miguu yote ni Pepsi na Coca-Cola, utaishiwa. Wallahi utaishiwa kabisa yani. Inshallah mudumishe haya, mumche Allah subhanahu wa ta'ala, mfanyie kazi ilmu mliopewa, onyesheni nyinyi, kuweni mfano katika Uislamu popote mtakapokuwepo, hebu mwakilisheni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Namalizia nikupeni shairi moja, ndio namalizia muhadhara wangu huu au kalima yangu hii fupi kabisa. Kama ambavyo Sheikh anasema Dar es Salaam mmefika, mimi ndio nilikozaliwa huko. Sasa mabala yote huko mimi nayajua, na mimi ni kijana, si mnaniona? Sheikh Hassan, naomba nikusomee shairi. Dar es Salaam ni jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama. Ukishindwa Dar es Salaam utahama, kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Habari ndio hiyo. Nawashukuru sana, narudia tena nawashukuru kwa ujumla viongozi wa Kiislamu, maamiri, vijana wa Kiislamu wote, na tutakuombeeni Allah akufanyeni wepesi wa hali ya juu mitihani yenu. Someni sana suratu Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka wa rafa'na laka dhikrak kabla mtihani. Isome sana, ni sura inayofanya mambo kuwa mepesi kabisa. Chukua wudhu, swali raka mbili, mwombe Mwenyezi Mungu, yale yote nilikuwa nikiyatenda leo ndio mwisho, leo nikiuawa nimeuawa, na kuachia wewe kila kitu, na insha Allah utafanikiwa, na insha Allah tutafanikiwa sote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni sana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, shukran. Nilikuwa najaribu kusummarize hapa nikajikuta narudia maneno yote. Kwa hiyo kama aliongea kwa dakika 40 na mimi nilitakiwa niongee kwa dakika 40. Sasa naona hakuna haja ya kusummarize chochote isipokuwa nimalizie tu na niseme neno moja kama alivyosema, ittaqillah, mcheni Mwenyezi Mungu. Sasa natangazwa hapa kuna vitabu masheikh wamesisitiza watu waoe. Sheikh Imran amejitahidi, ameandika kitabu cha kwanza, chapa pili, kwa nini ndoa hazidumu, na kuna kitabu cha pili. Vyote hivi vitapatikana nje kwa bei ya shilingi 4000. Sasa tunaelekea katika utoaji wa vyeti, lakini ningependa kutoa Matangazo au maelekezo yafuatayo. Kabla sijasahau, kuna zawadi kutoka kwa Sheikh NURDEEN KISHKI. Ametupa CD ziko saba, lakini kwa hisani yao tumewaomba, kwa sababu tusingeweza kuzitoa saba kati ya watu takriban 43, kuna wengine wangekosa. Lakini tumejaribu kuongea na katibu, amekubali sisi tuzitoe nakala alafu tugaie watu wahitimu, na zingine insha Allah zitabaki kwenye maktaba ya KCMC. Shukran, shukran sana, jazakallahu khair. Sasa tutaanza kutoa vyeti kwa wanaume. Tutaanzia upande huu. Mtu atatoka atachukua cheti, mwingine utasogea, yeye atakuja atakaa kule, mpaka tunamaliza utajikuta umekaa sehemu hiyo kama ni wa kwanza. Vivyo hivyo itafanyika kwa upande wa wanawake. Kwa upande wa wanaume, atakayekuwa anatoa vyeti ni mgeni rasmi. Kwa upande wa wanawake, atakayekuwa anatoa vyeti ni Dr. Zaituni. Sasa.
Kingine kama sijakosea, ni muumini mzuri sana katika Uislamu, na bila shaka yale mawaidha, kwa sababu bado hajafanya kazi vizuri, anaweza akamtafuta mmoja ambaye anamaliza leo kwa upande wa pili inshallah. Tunakufahamu na tunathamini mchango wako.
Wa pili ni Salum Abdallah Rasul.
Huyu ni shehe kutoka Zanzibar, ana deni langu mimi binafsi na aliniahidi kunipa zawadi. Ni muumini, ni mtu mwenye hekima, anatusaidia katika imani, na leo anapokea zawadi kwa mgeni rasmi. Tunautambua mchango wake katika Uislamu. Tafadhali kumbuke zawadi yangu.
Tunafuatia certificate in prosthetics, Ali Sise.
He is from Ivory Coast. He know well French. He doesn't know, I mean Swahili, but he my friend too. My brothers, we are so much, we are really appreciating your effort to Islam here and very
Mwingine ni katika diploma in physiotherapy, Abubakar Mshahara.
physiotherapy.
Wa kwanza ni Ahmad Muhammad.
Ahmad Muhammad Mahashit ni Muhammad. He is from Somalia. He really from Somalia. He is Somalians and they no. Yeye ni mkazi wa Somalia lakini anasoma hapa Tanzania na amepata cheti chake cha diploma in physiotherapy.
Anayefuatia ni Hassan Yusuf Bakari.
Hassan Yusuf ni mpaka sasa hivi ndio amiri wa hostel kwa Waislamu pale Hanang. Leo anapokea, ni mtu mzito sana katika maeneo ya Kiislamu kwetu sisi. Na naye ni kutoka Pemba, ni Mpemba huyu. Nadhani miongoni mwa tabia zao wanapenda sana pesa kama Wachaga.
Mwingine ni Othman Jamal.
Othman Jamali ni mkazi wa Tabora lakini alihamia Dar es Salaam bila ruhusa ya wenyewe, lakini pia anaitwa ni mashuhuri. Tunamthamini sana, tunatambua mchango wake katika imani, katika Uislamu, na leo anapokea cheti chake. Tafadhali ukimaliza rudi Tabora ukafanye kazi, Dar es Salaam.
Vile vile tunaenda kwenye diploma in optometry, watu wa macho hawa.
Watu wa macho hao waheshimiwa sana.
Godfrey Avelin.
Jina lake linatosheza kufahamisha kwamba ni mtu wa aina gani, anaitwa Godfrey Avelin. Yeye ni Mchaga na ameamua kuchukua mambo ya macho hapa ili kusaidia Wachaga wenzake, lakini amenipa taarifa anataka kwenda Mwanza kwa kina Abdalla. Sasa mtakutana huko na Abdalla naye ana mambo yake.
Anayefuatia ni Juma A. Kasim.
Juma A. Kasim ni kutoka Pemba, ni daktari maarufu sana ambaye anategemewa pale katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Daktari maarufu sana, tunakutegemea. Ni roommate wangu pia, kwa hiyo ni ndugu yangu. Tunapendana si kwa roommate pia kwa sababu ya Uislamu vile vile.
Anayefuatia ni Majaliwa Saleh Banyanga.
Majaliwa Saleh Manyanga ni mwenye asili ya Kigoma lakini mkazi wa Mwanza alikimbia.
Anayefuatia ni yule alikuwa anaongea, Shaban M. Magoro.
Shabani M. Magoro ni kijana kutoka Kigoma. Shehe, utukumbuke bana, tujulikane sana kwa sababu tunauthamini mchango wako. Huyu ni kijana wetu, tulikuwa naye. Shehe, unikumbuke hata mimi japo pamoja. Shehe.
Anayefuatia ni katika ni advanced diploma in ophthalmic nursing, Adam Khamis Ali.
Na yeye pia ni kutoka Zanzibar, ni mzee wetu ambaye tunampenda sana, tunamthamini mchango wake kwa heshima zake zote, anatusaidia sana. Kwa hiyo tunajali, tunaamini watu wa ufalme wa macho huko Zanzibar watafaidika akisaidiana na Juma. Sasa atatafutwa nani ambaye atakuwa in charge katika hospitali ya Mnazi Mmoja.
Anayefuatia ni Daudi Warioba.
Daudi Warioba yeye ni Mzanaki, anatoka Mara, ni kabila moja na Mwalimu Nyerere. Ni moja mtu ambaye na anajivunia hilo. Lakini kwa maana ya Uislamu haina maana kwake, kwa maana yeye anajivunia kuwepo karibu na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tunaenda kwenye daktari nini kwa madaktari, Doctor of Medicine. Tunaanza na Majala J Majala.
Jina lake linatosheza kumtambulisha, ni mtu mashuhuri sana katika jamii ya KCMC kwa Waislamu na hata kwa wengine. Lakini kinachofurahisha leo ni kofia aliyoivaa, kwa sababu alitengeneza maalum kwa ajili ya siku ya leo.
Anayefuatia mwingine ni Mungia M Mungia.
Ni shemeji Haji Mwingia. Huyu yeye binafsi, samani si Alhaji kwa maana ile kwamba ya kwenda Maka, lakini mtu muhimu sana na mzito kwa kweli. Kwa uzito wake alisahau hata kuanza kutoa mikono, lakini sasa amekwenda kwa usahihi. Inshallah kheri. Na sisi tunakutazama Sheikh Mwingia, tutakumbukana. Hafidhi ameanza kuomba vocha. Inshallah.
Anayefuatia hayupo ni daktari anamalizia degree yake ya uzamili katika sehemu ya pediatric kwa watoto, Dr. Rahim Karim Damji. Hayupo. Tunaenda kwa wanawake. Adnan hayupo. Hayupo. Adnan hayupo wa medicine, hao wengine hawapo. Tunaomba Dr. Zuhura, nani Dr. Zaituni, Mike.
Kuna haja ya kuna nini ya kuendelea kuwataja?
Unaweza kuendelea.
Okay, tunaanza na wanafunzi wa anesthesia au graduates.
Kuashiria muda mchache baadaye, mashallah, atakuwa mhudumu mzuri katika sekta hii.
Sasa hivi tunaenda kwa optometry. Tunaanza na Khadija Mintanga,
Hadija Mwintanga, jina lake la pili linatisha kwa sababu inaitwa Chuma. Yeye ni mwenyeji wa Morogoro, lakini natumaini watu wa macho kule watafaidika.
Ruwaida Mabruk,
Ruwaida Mabruki ni kutoka Zanzibar. Sasa huyu pia na Sheikh Juma tutatafutana tu, nadhani mwanaume arijalu kwa muna na nisa, itabidi akubali tu kuwa chini, kuwa subordinate wa Juma.
Mwajuma Mutabasi.
Miongoni mwa wadada ambao tunawaheshimu sana na tunathamini mchango wao, anafanya upgrade diploma katika nesi. Mashallah, tunathamini sana mchango wao katika Uislamu.
Sasa hivi tunaenda katika nursing school, Asia Iki,
Asia ni miongoni mwa wadada wachangamfu, wazuri katika imani, Waislamu wa kweli ambao wanafanya vizuri katika kulieneza neno la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Chiko Ali,
Chiku Ali Politha, jina lake la tatu, ni mtu mashuhuri sana katika KCMC. Ana mambo mengi na ni mashuhuri kweli kweli. Tunathamini sana mchango wako na Chiku, usisahau vocha kwa wale wa chini.
Fatuma Hassani,
Fatuma Hassani miongoni mwa wadada pia wachangamfu wanaothamini Uislamu wao na wanajitahidi kwa namna moja au nyingine kuona namna gani watakavyoeneza kalima la ilaha illallah.
Jamila Abdalla,
Jamila ni miongoni mwa wale wadada wenye kuthamini Uislamu. Vazi lake linaashiria yeye ni mtu wa aina gani. Tunakushukuru sana.
Mwanaidi Khalifa.
Amefanya mabadiliko makubwa sana, ni mwenyeji wa Tanga katika mambo ya pesa. Nadhani ndio mhasibu wa mwisho ambaye amewezesha sasa amini jumuiya ya Waislamu kuwa na akaunti kule benki. Hongera sana Mwanaidi, tunathamini. Lakini sijui una mabagi mabagi.
Okay, sasa hivi tunaenda katika department ya laboratory. Neema Mshana,
Neema Mshana. Tunathamini sana mchango wako dada, mama yetu. Maana kusema dada ni mama huyu. Lakini tunashukuru sana, tunathamini sana mchango wako katika Uislamu.
Zuhura Kibaju, laboratory. Zuhura Kibaju hayupo. Okay, sasa hivi tunaenda katika advanced diploma of nursing. Mwanaidi Omar,
Miongoni mwa mama wale wale. Mama kweli tunakuthamini, tunakutambua sana. Umechangia mengi katika Uislamu, unafundisha mabinti juu ya kuishi kama Waislamu. Tunakushukuru sana.
Salama Mohammed Niemi,
Ni mtiririko wale wale wa kina mama wenye kuthamini mchango wako, tunauthamini mchango wako katika Uislamu. Mwenyezi Mungu akujalie.
Sabra Shaban Sef.
Angekuwa mdogo basi angeitwa mwanangu, kwa sababu nia yake ametumia jina langu kama Shabani. Mashaallah. Basi nakuchukulia kama mwanangu kwa maana ya jina tu, lakini sio kwa ukweli ukweli.
Sasa hivi advanced diploma of pediatric, Sheikha Ali.
Naam, ni miongoni mwa mama tunawaheshimu sana. Mama leo unachukua cheti. Walezi wa watoto tu. Mashaallah.
Sasa hivi advanced, I mean BSc physiotherapy, Laila Sharif.
Hayupo, lakini ni mtu wa Pemba na yeye vile vile.
Okay, sasa hivi doctor in medicine, Geda Ulai,
Ni kutoka Zanzibar huyo, na tunatumaini. Naam. Ni kutoka Zanzibar.
Talha Said.
Jina lake zuri. Salah zaidi Amirati huyu. Amirati mstaafu, sio Amirati wa sasa, maana Amirati wa sasa anasema kule, samahani sijachukua cheo chako. Amirati aliyekukabidhi madaraka anapokea cheti chake. Tunathamini sana mchango wake katika Uislamu. Mwenyezi Mungu atakujalia na kubariki.
Na mwisho course ya MMed of Medicine, Dr. Zuhura Nur.
Dr. Suhura. Na mashallah, nakumbushwa tu kwamba yuko kule kwa mambo ya kina mama na kadhalika. Ni mama na anawasaidia kina mama, na mada zilikuwa zinahusu mama. Mashallah, umelingana na mada za leo.
Haya, asanteni.
Usiondoke. Sasa hivi zawadi inayofuatia ni ya mgeni rasmi wa upande wa kike na wa kiume na zitatolewa na Amira na Amiri. Kwa hiyo nilikuwa naomba Amiri uje uchukue zawadi ya mgeni rasmi uweze kumkabidhi.
Naona sasa ni hatua muhimu, mgeni rasmi anapokea zawadi pale, mashallah. Amir, hemcheka kwanza basi kidogo. Mashallah. Shekishka ajisikie kwamba kweli ametoka KCMC. Hapo imefurahisha inshallah sana.
Dr. Huda nawe njoo uchukue zawadi huku kwenye mgeni wako.
Hapo naamini tabasamu itakuwa, alafu yote kazi ya optometry, kazi ya macho yote inaonekana. Mashallah. Naam. Ehe, Amirati anacheka na Dr. Sura anacheka pale. Mashallah. Hadi raha vile. Ehe, umependeza sana. Hivyo hivyo.
Ndugu wageni rasmi, nafikiri hapo ndo mwisho wa zawadi na vyeti kwa wahitimu. Mimi hapa alikuwa anazungumza kule ndo alikuwa mwenyekiti wa kamati ya mapambo na zawadi kwa miaka yote ambayo imepita na hivi sasa ndio amemaliza. Tunakushukuru bwana na tunakutakia safari njema unapokwenda Kigoma kutibu watu, japokuwa huko watu hawaumwi macho. Sijui utarudi tena Moshi. Kila la heri bwana.
Aya, asante bwana Panda. Najua leo utakuja Kigoma vile vile, hakuna shida.
Asante.
Sasa Ajilani hapa akasema kwamba ananikabidhi eti mikoba ya UMC kwa muda huu uliosalia. Sheikh, tabia mbaya sio vizuri. Lakini sasa hivi of course kwa sababu tunafahamiana na Sheikh. Inshallah, Sheikh njoo
Haya, kwa kumalizia, Upande wangu mimi huku, mimi nilikuwa ni makamu mwenyekiti wa kamati ya zawadi na mapambo. Mwenyekiti alikuwa ni Ustaz Umar, sijui yupo asimame. Wa alaikum salam. Huyu ndo ambaye alifanikisha shughuli yote hii ya mapambo na zawadi. Na kurudishia MC uendelee na utaratibu mwingine.
السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم لا تمنعنا عن العلم بمانع ولا تقطعنا بقاطع. اللهم ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا. أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إليك ولجنتك جنة النعيم ودارك دار السلام مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، واخلقنا بتقوى الاستقامة وعيذنا من موجبات الندامة، إنك السامع يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuhakikisha sherehe yetu